Naitwa Mboni Masimba, mkurugenzi wa kampuni iitwayo Chocolate Princess Limited ambayo ndio inaandaa kipindi cha TV maarufu The Mboni Show. Kuelekea Nyerere Day, kama ambavyo mnajua, tarehe 14 mwezi wa 10 2022 mwaka huu tunafanya kumbukumbu ya Mwalimu hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, baba wa taifa hili. Kwa hiyo sisi kama kampuni tukawaza tunamuenzi vipi mwalimu? Tumeshazoea tunamuenzi mwalimu kwenye mambo yale siasa, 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 lakini tukakaa tukajiuliza, nje ya siasa mwalimu mbona alikuwa anafanya siasa ambazo za kuburudisha? Tumeona mwalimu alikuwa anapiga ngoma, anapenda mziki, anapenda mpira, anapenda kucheza bao. Kwa hiyo tukaona tumkumbuke mwalimu. Kwa hiyo kama kampuni Chocolate Princess Limited tumekuja na kitu cha kumwenzi mwalimu ambacho kinaitwa Grand Gala Dance 2022. Hii ni maalum kabisa hususan kwa ajili ya kumwenzi mwalimu kwenye swala zima la mziki. Na hii Grand Gala Dance itahusisha bendi tofauti tofauti za hapa Tanzania. Tukizungumzia Nuta Jazz Band, kama sijakosea, ndio Sikinde ya sasa hivi. Au ndio Msondo, sorry, mama yangu ndio Msondo ya sasa hivi.
Msondo. Huwezi ukakosea, tupo sisi.
Umeona eh? Ndio Msondo ya sasa hivi. Kwa hiyo Grand Gala Dance itafanyika tarehe 14 mwezi wa 10 2022 pale Diamond Jubilee VIP Hall, kwa sababu mwalimu alifanyia Diamond. Kwa hiyo kama tunaichukua Grand Gala Dance, basi tumuenzi na pia sehemu ambayo alifanyia Grand Gala Dance. Kwa hiyo tutakuwa na Msondo ngoma, tutakuwa na Sikinde ngoma ya Ukae, tutakuwa na Twanga Pepeta, tutakuwa na Christian Bella akishirikiana na Malaika Band, tutakuwa pia na Mjengoni Classic Band all the way from Arusha.
Ama kweli duniani imani imekwisha, kwenye msiba wa fukara mambo huwa shwari, lakini kwa wenye mali ni matatizo, hufikia hata ndugu kutoelewana.
Kweli mambo huwa shwari, ni matatizo.
Chocolate Princess, hii kampuni imeamua kulileta hili swala sambamba, kwanza siku ya kumwenzi baba wa taifa akiwa nje ya siasa, kwa mifano aliyozungumza Bi Masimba. La pili vile vile ni kuunga mkono harakati za serikali ya awamu ya sita. Tarehe 8 Septemba, yani mwezi kama huu mwaka jana, akiwa Mwanza, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alizindua tamasha la kwanza la utamaduni na kuiagiza Wizara ya Utamaduni kuhakikisha ya matamasha yanafanywa mikoa yote, kwanza kuenzi muziki wetu wa asili, utamaduni wetu na kufufua muziki wa bendi za asili nchini Tanzania.